Ndio maana sasa tunapozungumza huu kweli tunaonekana sisi ni wapotoshaji kwa sababu tunajaribu kunyoosha akili za watu ambazo zimepotoshwa kwa muda mrefu. Lakini hatujisikii vibaya tunapoitwa wapotoshaji ikiwa tunafanya kile hasa tunachoamini kwamba ndicho kinachotakiwa kueleweka. Ndiyo, hatujisikii vibaya. Na ninatamani hapa nizungumzie kitu hiki ambacho mara nyingi nikisema huwa watu wanafikiri naongea tu ili mradi naongea. Nimekuwa nikisema kwamba lazima madhehebu ambayo yanafanya ukatili tuyakwepe, kwa sababu hiyo ndio adhabu tu ambayo inaweza ikatosha kwenye madhehebu hayo, kwa sababu madhehebu ambayo yanafanya ukatili, aidha wa kumlazimisha mwanaume kuwa na mke mmoja au kumzuia mwanamke kuolewa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu, huwezi kuyafunga, huwezi kuyakamata useme na wapeleka polisi na wapeleka mahakamani. Kwa njia hiyo hiyo vita ni ya kimwili, huwezi. Lakini utakuwa umeyaweza tu ikiwa utayakimbia. Basi hiyo ndio adhabu yake, kwa sababu kama huyu mchungaji au askofu anaendeleza huo ukatili, adhabu yake sio kumfunga wala kumshtaki, kumpeleka mahakamani kwa kusema wewe unasababisha ukatili, unawazuia Wakristo kuoa wake zaidi ya mmoja. Pana, adhabu yake ni kumwachia dhehebu tu. Akisha baki na ile dini yake akajikuta yuko peke yake, atagundua kwamba anakosea, na kwa hivyo akihitaji kumtumikia Mungu katika kweli, ataanza upya na kutangaza nia yake ya kubadilika, na ndipo ataanza kuvizuri. Kwa hiyo hiyo ndio adhabu tu ambayo inafaa kwa hawa ambao wanafanya ukatili. Ijapokuwa sisi wanatuita wapotoshaji kwa sababu wanajaribu kutuita wapotoshaji ili watetee uongo wao, lakini kwa kweli uongo hata kama ukiutetea kwa namna gani, baadaye utakutenga tu. Yaani uongo wenyewe baadaye utakuja kukutenga wewe. Na uongo sio wa kutegemea. Uongo sio wa kutegemea. Utatuita wapotoshaji, utatuita wazinzi, utatuita watetea dhambi, utatuita vyovyote vile, majina yote tu, hata kama ukisema sisi ni makahaba, sisi ni mafuska, sisi ni manabii wa uongo, sisi ni maaskofu wa uongo, tumejaa tamaa za ngono, tumejaa uzinzi na kadhalika. Utasema yote, utasema hata kwa hasira zote ulizonazo, lakini ukweli utakuja tu kuthibitika kwamba wewe unayewakataza Wakristo kuwa na wake zaidi ya mmoja, wewe ndio muongo. Wewe ndio muongo. Utagundua tu baadaye, utagundua kwamba wewe ndio muongo. Na kwa mfano nitapenda nimpe changamoto askofu yoyote au mchungaji yoyote au nabii yoyote au kiongozi yoyote wa dhehebu, nimpe changamoto, anapata wapi mamlaka ya kumkataza mwanamke wa Kikristo kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au watatu? Yaani hiyo mamlaka naitoa wapi? Tujadili kwanza hapo. Hiyo mamlaka naitoa wapi? Au tutumie sentensi ya hicho kibali cha kumzuia mwanamke wa Kikristo asiende kuolewa kuwa mke wa pili au watatu. Hicho kibali cha kumzuia anakitoa wapi? Naomba tuwe katika hali ya utimamu tunapotafakari maandiko, na tuwe katika hali ya utimamu tunapotafakari Biblia. Sawa, tunasema hivi, maamuzi ya Mkristo yanatakiwa yaendane na ukweli wa maandiko matakatifu. Sawa, twende hivyo. Maamuzi ya Mkristo au maamuzi ya mchungaji au maamuzi ya askofu yanatakiwa yaendane na ukweli wa maandiko matakatifu katika Biblia. Sawa. Sasa tusimamie hapo hapo kwanza na tujiulize swali hili. Huyu mchungaji au askofu anasimamia maandiko yapi kumkataza mwanamke kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu? Tusimame kwanza hapo. Endapo askofu yoyote au mchungaji ataonekana ameonyesha maandiko yanayothibitisha kwamba Mkristo na uhakika anaruhusiwa kuzuiliwa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu, huyu atakuwa yuko sahihi. Lakini kama hawezi kuyaonyesha, lazima mjue kwamba huyo ni mhubiri wa uongo. Na kama ni mhubiri wa uongo, Anatakiwa shughulikiweje? Kama ni mhubiri wa uongo anatakiwa shughulikiweje? Adhabu yake ni moja tu, ni kumkimbia. Yaani tu ni kumkimbia na kumwachia hilo jengo lake na hiyo dini yake ya uongo, ndio adhabu yake. Kwa hiyo sasa, ikiwa mtu anafanya kitu chochote na ni Mkristo, swali la kwanza unalomuuliza, imeandikwa wapi? Hilo ndio swali la kwanza. Imeandikwa wapi? Kama Mkristo anaanzisha kanisa, watu watakaomuuliza imeandikwa wapi, atatoa majibu, imeandikwa hivi. Kama Mkristo au kama mchungaji anakataza watu wasinywe pombe, ataulizwa imeandikwa wapi? Atatoa maandiko haya hapa. Kama kiongozi wa dhehebu atasimama na kuhubiri akataze watu kusema uongo, ataulizwa imeandikwa wapi wakataze watu kusema uongo? Ataonyesha imeandikwa, usiseme uongo. Kama mtumishi au kiongozi yoyote atasimama na kukataza watu wasifanye uzinzi, ataulizwa imeandikwa wapi wakataze watu wanaotaka kufanya hivyo uzinzi? Atatoa maandiko na kusema neno hili hapa limesema, imeandikwa. Tuje kwa huyu mchungaji au kiongozi wa dini au kiongozi wa dhehebu anayemkataza mwanamke kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, tumuulize imeandikwa wapi na tuonyeshe. Hicho ndicho ambacho mimi nataka. Naongea na watu wenye kupambanua mambo kwa utimamu. Yaani naongea na watu wenye akili timamu, maana yake ndicho nachosema hiki. Kama huna akili timamu hutanielewa, bado tu utafikiri kwamba naongea tu limadi naongea. Lakini kama unafikiri katika hali ya utimamu, ndicho ninachoongea na wewe hiki, ili uweze kuelewa kwamba yawezekana unaendelea kupoteza muda kwa kutetea vitu ambavyo ni vya kijinga kabisa kwenye macho ya Mungu, halafu havina mantiki yoyote. Unaendelea kutetea uongo wa kumkataza mwanamke wa Kikristo kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu. Unafikiri kwamba unamtumikia Mungu, kumbe unafanya ujinga tu na upumbavu. Ndio maana nasema tuje kwenye ukweli sasa. Tumuulize huyu kiongozi wa dhehebu au tumuulize huyu mchungaji wa kidini atuonyeshe kwamba anaposema mwanamke ni marufuku kuolewa kwenda mkuu wa mke wa pili au wa tatu, atuonyeshe imeandikwa wapi. Hivyo tu, atuonyeshe imeandikwa wapi. Majuzi hivi karibuni, wakati nasema, niliwaambia kwamba akitokea askofu yoyote, nabii yoyote, mchungaji yoyote, mtu yoyote akanionyesha mahali ambapo Biblia imemkataza mwanamke kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, mimi Bishop Kayengera nitatubu kabisa. Nitasema naomba Mungu anisamehe, na nitatubu kwa taifa zima, na nitatubu kwa ulimwengu wote, nitatubu kwamba nilikuwa nakosea na nilikuwa napotosha. Akinionyesha mtu yoyote hata andiko moja, jamani sikilizeni vizuri, yaani nasema hivi, hata andiko moja tu linalomkataza mwanamke kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu, akinionyesha hata andiko moja, unajua sitaki mengi, akinionyesha hata andiko moja, mimi hapa nasema Bishop hapa nitatubu. Tena nitaita waandishi wa habari, nitawaambia jamani, nakanusha maneno, natubu. Yote niliyosema ilikuwa ni upote. Lakini nisikilizeni, lakini kama huwezi kunionyesha andiko ambalo linamkataza mwanamke kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, nataka nikwambie unatakiwa utubu wewe. Wala usichelewe na usifikirie mara mbili. Kama unafikiri kwa utimamu, wala hutakiwi kuchelewa na unatakiwa usifikirie mara mbili. Kama huna andiko linaloweza likaonyesha kwamba mwanamke amekatazwa kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, kama huna hilo andiko, basi unatakiwa utubu. Na unatakiwa uelewe kwamba inatosha ulivyopotosha, inatosha ulivyowafanyia ukatili wa mama. Unajua wa mama mioyo yao wengi, mioyo yao inatoka damu, inalia kwa sababu ya wachungaji wanaotumia maandiko vibaya kuwafanyia ukatili wanawake, kuwazuia kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu.
Nasema ukatili kwa sababu wanafanyiwa kitu ambacho sio haki. Kitu ambacho sio haki. Mtu anapokufanyia kitu chochote ambacho sio haki, ule ni ukatili. Sasa mioyo ya wanawake wengi inalia, inalia, imejaa damu, kwa sababu wamefika hatua wakiangalia askofu anavyochachamala madhabahuni akisema mwanamke akienda kuwa mke wa pili au watatu anazini, akienda kuwa mke wa pili au watatu anafanya uasherati, anaenda kufanya sijui ukahaba. Halafu huyo mwanamke naye akiwaza anasema sasa nikifanya hivyo nitatengwa, nitakuwa nimeitwa mzinzi. Mwisho mwanamke anakaa anajikunyata peke yake, analala na mito yake. Akitoka kanisani anafika na kumbatia mito. Mchungaji yeye akitoka pale anafika na kumbatia mke. Na wakati mwingine sio mke tu, mke mmoja. Wachungaji wengine wanakataza wake wengi, lakini yeye mwenyewe ana wake wengi kwa siri. Anafanya ujinga kwa siri, kwa sababu mimi nilisema hivi, kama una mke wa pili au watatu na huna ujasiri wa kumtambulisha kanisani, ujue unafanya ujinga. Ujue unafanya ujinga. Unatakiwa umtambulishe. Unatakiwa umtambulishe na aeleweke. Kanisa limtambue na jamii itambue. Wajue kabisa kwamba yule ni mke wa fulani, ni mke wa pili au wa tatu, na sio vingine. Inatakiwa tu iwe wazi katika hali. Sasa wanawake wanaolia, bahati mbaya nao wanalia, halafu ukiwapelekea msaada wanakutukana wewe unayetaka kuwakomboa. Yaani unaona kama hivi niko naongea hivi, wale waliojazwa sumu mbaya wanasema huyu naye mpotoshaji kabisa, huyu naye muongo kabisa. Alafu hawajui kama niko nawatetea wao wenyewe, na watetea na watoto wao. Hawajui kwamba niko natetea na mabinti zao ambao wamekaa muda mrefu hawajaolewa, hawajui kwamba ninawatetea. Sasa mimi vita yangu ni juu ya wahubiri wa uongo, maana hao wanaonitukana kwa sababu wamefundishwa na wachungaji wao, siwezi nikasema chochote juu yao. Wao wameingiziwa sumu, wamerogwa tu, kama Paulo alivyosema kwamba ni nani amewaroga enyi Wagalatia? Ni nani amewaroga? Hao siwezi nikasema chochote kwa sababu mtu aliyerogwa huwezi ukapambana naye. Yes, amerogwa tu, akili yake imebadilishwa, kwa sababu uchawi maana yake ni kubadilisha tu akili. Mtu kama ni kichaa amebadilishwa akili, kwa hiyo huwezi kupambana na aliyerogwa. Ile yule anayeroga watu ndio hawa ambao mimi nasema nao, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti. Na ninasema hapa sio wachungaji wote jamani, mimi sisemi wachungaji wote, nasema juu ya wale ambao wanatumia maandiko vibaya kuwafanyia ukatili wanawake, ukatili wa kuwazuia kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au watatu. Hao ndio niko nasema nao hao. Na kama unajijua uko kwenye kundi la wachungaji hao, nataka uelewe wewe ni mkatili. Sikiliza. Hata kama ungekasirika, unajua huwezi kubadilisha ukweli. Angalia, hata kama mimi nisiposema huu ukweli, huu ukweli utaendelea kusemwa tu. Hata nisiposema huu ukweli utaendelea kusemwa. Yaani hata kama ungekasirika, mimi nitaendelea kusema. Kama ukinionyesha maandiko yanayosema Mkristo wa kike au Mkristo mwanamke anazuiliwa kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, ukinionyesha tu, kesi yote tumemaliza na hutanisikia. Hutanisikia. Kwa sababu wengine wanaweza akasoma yale maandiko ya Yohana sura ya 4, wakati Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria. Yesu anamwambia muite mume wako. Yule mwanamke anasema sina mume. Yesu anasema umesema kweli, huna mume. Maana umekuwa na waume watano, hata huyo uliye naye siye wa kwako. Aha. Sasa ukikutana na askofu au mchungaji anasoma hilo andiko anasema, "Umeona mwanamke hatakiwi kwenda kwa mke wa pili au watatu. Akienda kwa mke wa pili au watatu anaenda kuzini." Swali, Yesu wakati anaongea na yule mwanamke Msamaria akamwambia kwamba umekuwa na waume watano, hata huyu uliye naye sio wa kwako. Alikuwa anasema kwamba umekuwa mke wa tano. Alikuwa anasema umekuwa mke wa tano kwenye ndoa. Lazima ujue, alisema umekuwa mke wa tano Au alisema umekuwa na waume watano? Kwa sababu pale kama angesema umekuwa mke wa tano na tena hata huyo mume uliye naye sio wa kwako, oh my God, hapo na mimi ningesema big up, kwa sababu mimi ni mtetezi wa maandiko ya kweli. Mimi nawaambieni, mimi ni mtetezi wa maandiko ya kweli na ninaamini katika kweli yote, na ninaposimama na kweli yote huwa siangalii nani anafurahishwa vipi na hiyo kweli au hapendi hiyo kweli. Hapana, mimi nasimama na kweli, haijalishi mtu anaongea nini au anasema nini. Kama Yesu angesema umekuwa mke wa tano, hata huyo mume uliye naye sio wa kwako, moja kwa moja tungesema mwanamke anakatazwa kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu. Lakini Yesu anasema umekuwa na waume watano. Kumbe mwanamke anakatazwa kuwa na waume zaidi ya mmoja. Hajawahi kukatazwa kuwa mke wa pili au watatu. Kwa nini wachungaji wenye kupotosha na maaskofu wenye kupotosha wasikimbiwe? Yaani mimi ndo hapo tu ninawaambia wanawake. Na ndio maana mimi mtu akija akaniambia, mtumishi, naomba niombee. Nikuombee. Nikuombee nini? Nataka kuolewa. Kitu cha kwanza namuuliza, unataka kuolewa kwanza unaamini kwamba unaruhusiwa kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu? Hicho ndio cha kwanza namuuliza. Akisema siamini, namuelekeza kwanza, namuelewesha. Nimnyoshe kwanza akili yake inyoke, kwa sababu kuto kuamini kwamba anaruhusiwa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu kunaweza kukawa ndio kikwazo kimemzuia kwa muda mrefu. Kuna watu ninawasikia wamekaa muda mrefu hawajaolewa. Kikwazo chao ni hicho, amekwamishwa na elimu ya wachungaji inayowaambia ukienda kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Kwa hiyo wamekwama, hawawezi kuolewa. Kwa hiyo mtu anaweza kaja yuko very handsome, anakuja anamwambia yule mwanamke, anamwambia yule binti, nataka nikuoe kwa kweli, lakini nataka uje uwe mke wa tatu. Nina mke wa kwanza, nina mke wa pili, nataka uje uwe mke wa tatu na tunafunga ndoa. Anasema no, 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 no. Mimi siwezi nikafanya uzinzi huo. Mimi siwezi kufanya uzinzi huo. Nitasubiri mwanaume ambaye hana mke. Hiyo elimu ameitoa wapi? Hakuitoa kwenye Biblia. Narudia kusema, hiyo elimu ya namsubiri mwanamke, namsubiri mwanaume ambaye hana mke, hiyo elimu haitoki kwenye Bible. Ndio maana ukimuuliza tu akisema hivyo, muulize elimu hiyo ya unamsubiri mwanamume ambaye hana mke unaitoa wapi? Nionyeshe maandiko. Nionyeshe maandiko. Atakapokuonyesha umuulize, nionyeshe kwenye Bible ni mwanamke yupi ambaye aliwahi kukatazwa kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu kwenye ndoa. Muulize hilo. Kwa sababu wakati mwingine ukisema hivyo wanatumiaga maandiko ya kugushi. Wanachukua maandiko ya kugushi. Kwa mfano, kuna andiko moja linatumiwa sana na majambazi wa kiroho, ile wa Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2, ambapo anasema kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Halafu wanasema unaona hapa ni mmoja. Awe na mke wake mwenyewe, maana yake awe na mke mmoja. Imetumia uchache. Acha ujinga wewe. Kwani hapo naposema kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe, amesema kila mwanaume awe na mke mmoja? Amesema kwa kila mwanaume awe na mke mmoja. Na je, anaposema kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, amekataza kwamba mwanamke asiende kuwa mke wa pili au wa tatu? Ndivyo alivyosema. Kwa nini watu wanapindua maandiko ili kuwahadaa na kuwatwika mizigo wanawake wa Kikristo? Wanatwikwa mizigo, wanakandamizwa, wanashikiliwa, halafu na wao eti wanakubali tu. Mimi ndio kila siku nawaambiaga, mwanamke wewe usipofika hatua ukaelewa ukweli, utaangamia kwa kukosa maarifa na utakufa bila watoto. Usimlaumu Mungu, wala usijilaumu wewe eti hujui kuomba. Mungu alishakusikia muda mrefu. Mungu anapokujibu kitu cha kwanza anakuletea maarifa. Anapokuletea maarifa anataka uyafanyie kazi. Sasa kama uko kwenye dhehebu limekukataza kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, unaendelea kulishikilia hilo dhehebu la nini? Unaendelea kulishikilia hilo dhehebu. Kwani umechanja damu, umechanja damu hapo? Kwani usiwachie dhehebu lao na ukawa huru? Ukipata wa kukuoa uende uolewe, uzae watoto. Biblia inasema wajane walio vijana waolewe ili wazae watoto. Halafu wewe unafungwa, unaambiwa usiolewe. Usiolewe maana yake nini? Usizae watoto. Unakalia dhehebu ambalo linakuzuia kuwa na watoto. Halafu unasema mimi siwezi nikaacha dhehebu langu hili, nimetoka nalo mbali. Umetoka na jeneza mbali. Unasema ni dhehebu, jeneza hilo limeua, linakuua, unakufa bila watoto. Unasema nimetoka nalo mbali. Dini Dini, dhehebu ndio unaitetea. Unasema nimetoka na wewe, sema nimetoka na Yesu mbali. Usiseme nimetoka na dhehebu langu mbali. Kwa nini usilitelekeze ukaliacha na ukaenda kuolewa, uzae watoto? Sasa wachungaji wale, Yesu anawaambia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wa 11 anasema, kwa maana ukisoma kuanzia mstari wa 10, Yeremia sura ya 10 mstari Yeremia sura ya 8 mstari wa 10 mpaka wa 11 anasema, basi kwa hiyo nitawapa watu wengine wake zao na mashamba yao nitawapa wale watakao wamiliki. Maana kila mmoja wao tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa ni mtamanifu, tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Angalia mambo ya udanganyifu wanaoyafanya. Mstari wa 11, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Hawa wachungaji wameponya jeraha za wanawake kwa juujuu tu. Utaolewa kesho, utaolewa mwakani, utaolewa mwakani unaokuja, mwaka ukiisha wanasema utaolewa tena mwakani, wanasema wanawaponya jeraha zao, wanaziponya kwa juujuu. Wewe fika tu useme, jamani, kuanzia leo dhehebu lenu nawaachia, mumenizuia kuzaa watoto kwa miaka mingi. Wewe umekaa kwenye dhehebu mpaka huko unapitisha miaka 30 sasa. Ukipitisha miaka 30, miaka 40 huzai tena. Huzai tena. Na utakuwa singomaza. Na ukisha kuwa singomaza, yani tunaweza tukasema bora hata wale wanaokuwa singomaza kwa sababu wamepata bahati mbaya, wamefiwa tu na waume. Sio singomaza wa kukaa kwenye dini, umekalishwa kwenye dhehebu linalokufanya uwe singomaza. Halafu unafikiri tu uko mahali tu sahihi tu, wanakwambia kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Wewe kwa nini usiachane na hilo dhehebu linalokufanya uwe singomaza? Halafu wakikwambia ukweli unanuna, unapandisha midomo, unaanza kutuita manabii waongo. Sasa mimi nimesema munionyeshe maandiko basi mwanamke anapokatazwa kuwa mke wa pili au wa tatu. Kama hamwezi kunionyesha, kwa nini msikubali ukweli wangu? Kama hamwezi kukubali sasa, yani kama hamwezi kunionyesha maandiko yanayomkataza mwanamke kuwa mke wa pili au wa tatu, kwa nini mnakataa kukubali ukweli wangu? Si nimewaambia mkinionyesha maandiko yanayomkataza mwanamke wa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu, mimi nitatubu. Na nyinyi mnionyeshe, kama hamnayo mtubu, mkubali kwamba anachosema profesa ni sawa. Sasa nimekwambia YouTube yetu, kwenye YouTube yetu ya Saa ya Uzima wa Roho nimeyasema haya. Nenda tu kwenye YouTube yetu. Andika Saa ya Uzima wa Roho kwenye YouTube kwa herufi kubwa. Haya masomo utayakuta. Na kama una swali uliza. Namba yangu ni 0763359745. Kama mwanamke unaendelea kuchelewa kuolewa kwa sababu unadhani kwamba ukienda kuwa